Tunashuhudia kwamba tulikuwa tukitumia majahazi, maboti pamoja na vyombo vingine ambavyo kwamba havikuwa na uhakika. Lakini kwa juhudi zako, maelekezo yako na maoni yako, leo hii tumeweza kutimiza ile ndoto ambayo kwamba umetuelekeza katika eneo hili la Mangapwani. Mheshimiwa mgeni rasmi, udhibiti wa sekta ya nishati na mafuta unahitaji utaalamu wa hali ya juu kabisa ili kuweza kusimamiwa na kutimiza malengo ambayo kwamba yamekusudiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukuhakikishia kwamba uwekezaji huu ambao kwamba unauona kwa mara ya kwanza umesimamiwa na vijana wako wataalamu wa ndani kupitia ZURA. Mheshimiwa, vijana hawa ni wadogo lakini ni wataalamu wazuri.
Wenzetu wa Oryx Gas kwa kushirikiana na mamlaka yetu tayari tumeshakubaliana na kwa kutiwa nguvu na bajeti yako ya serikali kwamba inapofika Julai watashusha gharama ya gesi ya kupikia. Lakini kwa mapenzi yako makubwa, Mheshimiwa Rais, umesamehe 15% ya VAT ambayo inatozwa kwa kila wanapoingiza mitungi ya gesi iwe ni bure. Mheshimiwa, tunakupongeza sana.
Hatua hii itachangia kuimarisha shughuli za kiuchumi na kijamii pamoja na maendeleo ya miundombinu mingine, ikiwa ni pamoja na barabara ambazo zitapunguza msongamano wa magari pale mjini yanayobeba mafuta na gesi pamoja na magari ya abiria na mizigo. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, serikali ilitenga eneo hili kwa lengo la kuhakikisha usalama wa ugavi wa bidhaa za mafuta na gesi na kwa kupokea meli kubwa zenye bidhaa hizo ambazo zitaweza kukidhi mahitaji ya nchi yetu kwa zaidi ya miezi mitatu bila ya tatizo lolote. Kwa hakika, uwekezaji wa kampuni ya Oryx Gas Zanzibar Limited ni wa kipekee na wa kupigiwa mfano kwa kuweza kujenga matangi mawili yenye ujazo wa tani 1300 sawa na kilo 1,300,000 za gesi. Hivyo basi, ningependa niwasihi kampuni nyingine za gesi kuharakisha ujenzi wa miundombinu yao katika eneo hili la Mangapwani ili tuzidi kupiga hatua.